Mtazamaji, natumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Leo tuko Mbagala SAKU na unayemwona hapa ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Madam Ruth Mwamfupe wa huduma ya Mount Ukombozi. Heri ya mwaka mpya mchungaji.
Asante sana, nashukuru na kwako pia.
Asante, hongera kwa semina ya kukaribisha mwaka.
Amina, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Semina yenu ilikuwa inahusu nini mbali na kukaribisha mwaka, lakini kichwa kabisa cha semina ni kipi, Mchungaji Ruth?
Sisi ni Mount Moria Church Tanzania na hapa SAKU ni tawi katika matawi ya kanisa la Mount Moria. Sasa leo kulikuwa kuna semina ya watumishi ambayo ilikuwa inaongozwa na Askofu Gwamaka Mwamfupe ambaye ni makamu wa askofu kwa huku kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaendesha hiyo semina ambayo ilikuwa inahusu mafundisho kwa watumishi namna ya kusimama vizuri kwenye zamu zao, kusimama vizuri kwenye nafasi zao kama watumishi wa Mungu, kama wachungaji, kama wainjilisti, kama mashemasi, kama wazee wa kanisa na watumishi wengine mbalimbali kwenye nyumba ya Mungu.
Hongereni kwa semina. Na sasa nirudi kwenye maisha yako. Nimeona ukiwatia moyo viongozi na waumini pia kwa habari ya kutokukata tamaa kulingana na historia ya elimu yako. Hili likoje?
Kwa kweli nimekuwa nikiwatia moyo kwamba hawatakiwi kukata tamaa, lakini pia nimekuwa nikiwatia moyo watu kwamba wanatakiwa wawe na nguvu ya uthubutu na pia kuchukua hatua. Kwa sababu neema ya Mungu ndio iko kwa ajili ya kutuwezesha. Kwa hiyo hawana sababu ya kuogopa au kutishwa na kitu chochote au na mazingira, lakini katika lile ambalo wanalitamani wathubutu kulifanya, wachukue hatua, na kwa neema ya Mungu litawezekana. Na ndio maana nikawa na watolea mfano wa elimu yangu mimi kwa huko nilikotoka mpaka hapa nilipo. Sasa hivi nina masters ya sheria on dispute and alternative dispute resolution, wanaita ADR, lakini ni kwa sababu nilithubutu na nikachukua hatua, kwa sababu mpaka sasa hivi nimekuwa na hiyo masters, lakini shule nimeanza kusoma tu 2016 ndo nimeanza kusoma hiyo shule na nikapata degree ya sheria, na sasa hivi nina masters ya sheria kwenye upande huo wa alternative and dispute resolution, yani utatuzi wa migogoro nje ya mahakama kwa njia ya maridhiano. Ni kwa sababu nilithubutu na nikachukua hatua.
Na elimu yako umeipata kutoka chuo kikuu kipi?
Elimu yangu nimeipata kutoka chuo kikuu cha Tumaini, Dar es Salaam Tumaini University, DAR2.
Tuda.
Ilikuwa inaitwa TUDARCo lakini sasa hivi imekuwa full fledged, kwa hiyo inaitwa DAR2. Kwa hiyo ndo elimu yangu nimeipata hapo. Lakini ukiondoa hivyo nimekuwa accredited na government kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali. Yani nimepata hiyo accreditation kama arbitrator, kama mediator, kama negotiator, kama reconciliator. Kwa hiyo nimepewa hiyo dhamana ya kutatua migogoro ya aina mbalimbali, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kibiashara, migogoro ya kindoa. Nimepewa hiyo dhamana na serikali, natambulika na serikali kama miongoni mwa watatuzi wa hiyo migogoro.
Hongera sana Mchungaji Ruth.
Asante, nashukuru sana.
Kwenye kuzungumzia elimu yako inaonekana ulichelewa kidogo kuianza. Hukupata changamoto ama upinzani kutoka kwa marafiki?
Kwa kweli nilipata upinzani kutoka kwa marafiki, nilipata upinzani kutoka kwa watu mbalimbali, na ndio maana huwa mara nyingi nasimama na kuwatia moyo watu kwamba inawezekana.
Hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Kila kitu kinawezekana kwa wakati. Na mimi naamini kwamba wakati wa Mungu ndio ulikuwa ndio huu. Na kwa kusema hivi naweza kuwatia moyo watu wengine. Kuna watu wengine wako manyumbani, ni akina mama wa nyumbani, anaona kwamba kusoma tena inawezekanaje sasa hivi, mimi nimeshakuwa mama wa nyumbani. Kwa hiyo anaona tu bora akae. Lakini mwingine yuko nyumbani tu, labda anafanya kazi za ndani, anaona kama mimi tena sio mtu wa kusoma kwa sababu mimi ninafanya tu kazi za ndani, anakata tamaa. Lakini inawezekana mtu anaweza akaanzia hapo hapo. Mimi nilianza kusoma QT nikiwa mtu mzima 2016 ndo nilianza. Lakini leo unapoongea na mimi unaongea
Graduate.
na masters holder.
Wewe ni mama wa familia, ni mchungaji, lakini pia uliingia darasani na hapo umegusa wanawake na wamama tuseme wanaokuwa majumbani. Uliwezaje kubalance huo muda wako kwa vitu vyote hivyo, familia, kanisa na elimu?
Unajua Waswahili wana msemo wao mmoja, wanasema penye nia pana njia. Katika pilika zetu za maisha za kila siku, hakuna siku utapata nafasi ya kufanya kitu. Lakini ukiamua kufanya kitu fulani, ukiwa na nia, njia lazima itapatikana. Na utafanya hicho kitu katika huo huo muda ulionao. Utaweza, kwa msaada wa Mungu utabalance. Na mimi namshukuru Mungu kwamba niliweza. Mume wangu angekuwepo hapa angeshuhudia, kwa sababu katika kusoma kwangu yeye hakupungukiwa chochote kama mume na kama baba. Lakini kama watoto wangu wangekuwepo pia wangeshuhudia. Katika kusoma kwangu hawakupungukiwa chochote kutoka kwa mama yao, bado nilipata nafasi ya kusimama kama mama kwa watoto wangu. Lakini vile vile hata kwa kanisa, kusoma kwangu hakukuathiri kanisa. Kwa hiyo kama ulivyoona, watu wapo wanaendelea vizuri, ratiba za kanisani zinaendelea kama kawaida, maombi, kila kitu kinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hata watu ambao ninawachunga nikiwa kama mchungaji kiongozi Mount Moria huku Mbagala Saku Ilulu, hawakupungukiwa chochote kwa kule kusoma kwangu. Lakini pia ukumbuke mimi pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo pia hata biashara yangu haikupungukiwa chochote kutokana na kusoma kwangu. Kwa hiyo nimeendelea kusoma na hapa mpaka hapa nilipofika kila kitu kiko vile vile, lakini naweza kusema ni kwa msaada wa Mungu.
Niko na Bella TV na WEMU Online TV. Pengine Bella atakuwa na swali wakati Bella anajiandaa kwa swali lake ili mtazamaji aweze kutambua pia we ni mwimbaji. Manake mimi nimekufahamu tangu ukiwa mwimbaji na ule wimbo Jana Imepita. Hebu akapela fupi kabisa ya Jana Imepita.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Leo ni siku njema ambayo Bwana amekupa. Wengi walipenda kuifika lakini wameshindwa. Wengine wamefika wakiwa na shida mbalimbali. Mama oh.
Haya, asante sana. Nimpe Bella sasa nafasi ya swali. Bella, una swali gani kwa mchungaji?
Sawa, tumekuwa tukiona watu wengi husema kwamba watu ambao wameokoka, watu ambao wanamjua Mungu, wale walokole ni watu ambao hawasomi, hawana elimu, pesa hakuna. Lakini tumeona mfano kwako Madam Ruth, vile ambavyo umefanya, watu wengi tumekupongeza. Labda utakuwa na neno gani la kuzungumza baada ya watu kuhisi hivi na wewe umekuja kufanya kitu ambacho kimewatoa kule ambako watu walikuwa wanahisi kwamba watu ambao walokole hawanaga elimu, yani vitu kama hivyo.
Unajua hiyo ni dhana tu. Watu wengi wanadhania kwamba watu wanapoitwa au wanapokuja kumtumikia Mungu, basi wanadhani kwamba wale watu hawajasoma. Lakini ukweli ni kwamba watumishi wa Mungu wengi wamesoma. Mimi niko chini ya askofu wangu Gwamaka Mwamfupe, ni msomi mzuri, lakini wako wakina watumishi wa Mungu wakina Mwakasege ni wasomi wazuri, wasomi wazuri wabobezi kwenye uchumi.
Wapo watumishi wa Mungu wakina Askofu Gwajima ni wasomi wazuri tu, na wengine wengi akina Askofu Katunzi ni wasomi wazuri kabisa ambao wamebobea kwenye elimu hii ya kawaida. Kwa hiyo wapo watumishi wa Mungu wengi ambao wamesoma. Na ndio maana hata mimi pamoja na kwamba nilikuwa nimeitwa 2019 nilipakwa mafuta ya uchungaji, lakini nikawa naona kwamba ni vizuri pia nikasoma. Unajua inaleta kujiamini kwanza, lakini pia unaaminika. Unajua ukiwa na elimu na elimu ya kawaida lakini na utumishi pia unajiamini wewe mwenyewe, lakini pia unaaminika, lakini pia hata katika kufundisha unakuwa na upana zaidi wa mawazo, fikra, maarifa vinakuwa vimeongezeka. Kwa hiyo hata katika kufundisha inakusaidia. Kwa hiyo huwezi kuwapeleka watu chaka kwa kuwatolea labda mifano ambayo kwa kweli wakiitafuta kwenye jiografia hawaipati, kwenye historia haipo. Yaani wakitafuta huku hamna. Wanashangaa mtumishi kaupata wapi huu mfano? Mbona huku kwenye ulimwengu huu haupo? Kwa hiyo elimu inasaidia sana.
Mm. Sawa.
Na kwa kusema hivi niwatie moyo wale watumishi wengine kujiendeleza pia kwenye upande wa elimu hii ya kawaida.
Sawa. Kutokana na yale mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, nadhani tunaona hata ukisema mi sioni bwana, lakini kuna namna moja ama nyingine utakuwa unaona. Nikakutana mtu mmoja anasema kwamba huenda haya yote yatakuwa yanafanyika kwa sababu watumishi wa Mungu hawajasimama katika nafasi zao. Tuko na Madam Ruth katika hili, wewe neno lako ni lipi? Shida hasa inakuwa wapi?
Tukisema kwamba watumishi wa Mungu hawajasimama kwenye nafasi zao, tutakuwa tunakosea sana. Kwa sababu taifa lenyewe kwa ujumla linategemea maombi. Na watumishi wa Mungu wanasimama na wamesimama kwenye nafasi zao, na ndio maana tunaona hata hii amani iliyopo kwenye taifa letu ni matokeo ya watumishi wa Mungu kusimama kwenye nafasi zao kwa ajili ya kuliombea taifa, kwa ajili ya kuombea serikali, kwa ajili ya kuombea Watanzania wote, kwa ajili ya kuombea hali ya hewa, mipaka ya nchi yetu, ardhi na kila kitu. Ni kwa sababu watumishi wamesimama kwenye nafasi zao. Na kwa kusimama kwa watumishi kwenye nafasi zao, tunaona mambo makubwa sana ambayo yanatokea kwenye taifa letu, ambayo ni ya faida kabisa kwenye taifa letu. Sasa haya mambo mengine yanapotokea, kwa kweli mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni mambo madogo sana kuyalinganisha na kusimama kwa watumishi wa Mungu kwenye nafasi zao. Kwa sababu ni mambo ya, yani ni dispute za kifamilia. Kwa dispute za kifamilia huwezi kusema kwamba watumishi hawajasimama kwenye nafasi zao. Labda kama hiyo familia ndio haijasimama kwenye nafasi yake. Kwa sababu ni familia ya watu waliookoka. Ni familia ya watu wanaomjua Mungu. Kwa hiyo labda tunaweza tukaiangalia zaidi familia, lakini tusiangalie watumishi wa Mungu kwenye hilo eneo. Watumishi wa Mungu wanasimama kwenye nafasi zao na tunaona mambo mengi mazuri na makubwa, na matatizo mengi tunaepushwa, tunaepuka kwa sababu ya watumishi kusimama kwenye nafasi zao kwa kuomba.
Sawa. Mimi nafahamu una mama yako ambaye pia naye anaimba. Ukipewa dakika 2-3 umzungumzie mama kwa upande wako wewe kama wewe Madam Ruth, kama Madam Ruth mama yangu, yani wewe kama ukipewa dakika 2-3 umzungumzie mama ana
Thamani.
thamani gani kwako wewe kama wewe? Karibu sana.
Bella, kwanza mamangu umemwona na huwa unamuona mara kwa mara. Mamangu ndio kipaumbele changu. Mamangu ana thamani kubwa kuliko mwanamke yoyote huku duniani. Bila kujali amepanda nini kwangu, amefanya kitu gani, amenifurahisha, hajanifurahisha, amenikosea, hajanikosea, amenikwaza, Hakunikwaza, hawezi kutoka kwenye kiti chake cha umama. Anabaki kwenye kiti chake cha umama na anabaki kuwa mama yangu, na nitazidi kumheshimu na nitazidi kumpenda na nitazidi kumuombea. Unajua Bella, akina mama, ukitaka kujua thamani ya mama, tafuta mtu ambaye mama yake ameshapotea, ameshatangulia mbele za haki.
Mm.
Ukitaka kujua thamani ya mama, tafuta mtu ambaye mama yake ameshatangulia mbele za haki. Atakuambia kile anachopitia. Na hata katika maombi mara nyingi huwa tunawaombea sana watu ambao mama zao wameshatangulia mbele za haki, kwa sababu tunajua ni kwa namna gani kuna kipindi kigumu huwa wanakipitia.
Kweli
Kuna kajambo anatamani, anasema kama mama angekuwepo, peke yake mama yangu ndo angenielewa hili jambo, peke yake mama yangu ndo angenionea huruma, peke yake mama yangu ndo angenisikiliza.
kabisa.
Na wakina mama ni wanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Yeye ni mama yangu na mimi ni mama kwa watoto wangu. Unaona? Kwa hiyo kama akiwa kama mwanadamu, mama anaweza akakosea, ni kweli, lakini huwezi kumhukumu mama yako, huwezi kumtenga mama yako, huwezi kumwacha mama yako mbali. Huna sababu, huwezi, utakosa ujasiri, utasimama mbele ya watu utawaambia nini?
Mm.
Kwamba umemwacha mama yako kwa kosa gani? Yaani kwa kosa lipi ambalo linaweza likakufanya umtenge mama yako au uende mbali na mama yako? Kwa hiyo mama ana thamani kubwa sana. Binafsi namthamini sana mama yangu.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kakaa kwenye kiti cha mama yangu. Mama akiondoka leo, kuna wengine hilo ni pengo litakalozibika kwao.
Mm.
Maana kuna wengine ni rafiki yao, watapata rafiki mwingine.
Mm.
Wengine ni mtu anayesali naye, watapata. Lakini mimi kwangu ni mama.
Mm.
Atatokea mama mdogo, mama mkubwa, lakini hatakuwa kama mama.
Mm.
Hongera sana Mchungaji Madam Ruth Mwamfupe kwa kujua uthamani wa mama. Umezungumzia wasiokuwa na mama. Binafsi mimi mama alikwisha tangulia siku nyingi. Kwa hiyo ninyi endeleeni kuwaombea mama zenu waendelee kuishi.
Mm.
Ehe.
Amina, amina. Na mimi nitoe wito tu kwa watu ambao mama zao wapo. Kama mama yako yupo, mthamini. Huna sababu. Kuna watu hawakulelewa na mama zao kabisa. Kuna watu walitupwa na mama zao, lakini baada ya kupata ufahamu wakawatafuta mama zao, wakawapata na wakatengeneza, na sasa wanapata baraka kutokana na jinsi ambavyo wanawatunza na kuwajali na kuwathamini mama zao. Kwa kama mama yako yupo, mpende. Kuna siku utakuja kutamani, kama angekuwepo ningefanya hiki, kama angekuwepo ningemtendea hiki. Mtendee sasa angali yuko hai. Mjali mama yako, mpende, mthamini. Akikosea anakosea kama mwanadamu mwingine, msamehe na mambo mengine yaendelee, maisha ya baraka yaendelee.
Mm. Sawa, swali la mwisho kabisa, kwa ile sijui niseme mipasuko ama migawanyiko ambayo wako nayo baadhi ya waimbaji. Unakuta mwimbaji huyu ana timu yake hii, mwimbaji huyu pia ana timu yake hii hapa. Kwa kitumishi ama niseme kwa watumishi waliokoka, je, ni sahihi kwa kuwa na makundi makundi, unakuta hawa wanagombana na watumishi hawa hawa, yani kuna ulazima gani wa kuwa na watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu, wanataja jina la Yesu? Kuna ulazima gani wa kuwa na vitu kama hivyo kwako wewe Madam Ruth?
Yaani kwanza kama mnamtumikia Mungu mmoja, vita inatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Mashindano yanatoka wapi? Warudi kwenye mstari. Hicho ndio ninachoweza kusema kwamba warudi kwenye mstari.
Mm. Mm.
Hakuna sababu yoyote ya kuwa sijui mimi timu fulani na mimi timu fulani, tunamkosea Mungu.
Mm.
Na kitu kingine ambacho ningependa pia kukizungumzia hapo, ningependa pia kuzungumzia kwamba watumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tunapogundua tumekosea, turudi magotini, tuombe rehema.
Mm. Mm. Mm.
Danadana na sarakasi hazitusaidii.
Yaani huwezi kukwepa kosa, yaani kwa kufukia kichwa chako kwenye mchanga wakati kiwiliwili kiko nje.
Nje.
Kwa hiyo haziwezi kutusaidia danadana, sarakasi haziwezi kutusaidia kutengeneza timu, hakutatusaidia. Turudi tu kwa Yesu, turudi msalabani, tuombe rehema, tuombe toba. Mungu atusamehe, Mungu aturehemu, Mungu wetu ni wa rehema nyingi, kisha tuendelee na kumtumikia Mungu badala ya kujificha au kutengeneza, kutangaza vita. Kama umekosea, huna sababu ya kutangaza vita na mtu kwamba huyu akinifanyia hiki nitafanya hiki. Hapana, unazidi kukosea. Lakini msamaha ni kitu chepesi kabisa, ambapo ukiomba msamaha kwa Mungu, ukiomba toba, ukiomba rehema, basi kila kitu kinakaa sawa.
Elekeze mahali ambapo kanisa lipo, tokea huko unapanda gari za wapi?
Basi sisi tuko kanisa linaitwa Mount Moria Church Tanzania. Kanisa liko Mbagala Saku Ilulu. Kwa mtu akiwa anakuja mpaka Mbagala rangi tatu. Akifika rangi tatu anapanda gari zinazokwenda Saku Ilulu, anateremkia hapo Saku Ilulu yanapogeuzia madaladala, basi anakuwa ameshafika kanisani.